Amin. Naam. Kwa hiyo ratiba yetu inaonyesha kwamba muda huu mpaka itakapofika kumi kasoro ni masala au maswali yanayohusiana na hii mada iliyozungumzwa sasa hivi. Ama asila mukhtalifa ni baada ya salati la asri insha Allah. Kwa hiyo maswali sasa hivi yanayokaribishwa ni maswali yanayohusu mada, yanayohusiana na mada. Maswali yanayohusiana na mada mpaka muda wa saa kumi kasorobo.
Naam. Naam, kuna swali ambalo limejitokeza hapa ambalo nimeliona katika mada ya kwako kwamba yeyote yule ambaye atanena kwamba hii Qur'ani ni kiumbe, yani imeumbwa, huyo atakuwa amekufuru. Sasa nachouliza ni kwamba kama ulivyonukuu sehemu mbalimbali, sasa ni kigezo gani ambacho hawa masalaf au wanachuoni hawa waliopita wakaacha kumkufurisha Sayyid Qutb? Sayyid Qutb ni kigezo gani wao walichokiona wakaacha kumtupilia nje, wakaacha kumkufurisha kwa maneno yake aliyozungumza katika tafsiri zake?
Sidhani kama kuna alim aliyemkufurisha Sayyid Qutb, bali yeye ndiyo kakufurisha Waislamu katika baadhi ya makala zake. Sidhani mimi wala sikumbuki kuona kwamba kuna alimu mmoja kamkufurisha Sayyid Qutb, bali ni akida yake ilivyokuwa mbaya na kwamba yeye alikuwa akiwakufurisha Waislamu katika baadhi ya makala zake, lakini haikutokea kwamba kuna mwanachuoni mmoja akasema Sayyid Qutb ni kafir.
Kama naona utanipata, nimesema Sayyid Qutb ni kwa nini hawakumkufurisha? Kwa sababu kuna maneno aliyosema yeye, anasema Qur'an hii ni makhluk. Sasa ndio nikasema ni kigezo gani hawa wanachuoni walichokichukua wakaacha kumkufurisha huyu Sayyid Qutb?
Manhaj ya salafu saleh ni kwamba man thabata islamuhu biyaqin la yuzalu anhu illa biyaqin, mtu ambaye Uislamu wake umethibiti kwa yaqin hauwezi ukaondosha Uislamu huo isipokuwa kwa yaqin. Kwa hiyo katika maneno yake katika makala zake zinaonyesha itikadi zake mbaya Sayyid Qutb, lakini kumkufurisha moja kwa moja muayyan kwamba mtu fulani ni kafir, hiyo ni si katika manhaji ya salafu saleh. Mtu anaingia katika umum ya kusema kwamba mtu anayefanya kadhaa ni kafir, mtu anayefanya kadhaa ni kafir, inaingia katika umum. Lakini kumkufurisha na kusema mtu fulani ni moja kwa moja ni kafir Muislamu, hiyo si katika manhaji ya salafu saleh. Sijui umenipata. Mtu anaweza kuingia katika ukafiri kwa umum ya waidi zilizosemwa katika Qur'an. Kwa mfano, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shiriki kubwa, huyu anakuwa ni mushrik moja kwa moja. Muislamu akimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu kingine, huyu anaingia katika ushirikina. Lakini je, yajuzu kusema mtu fulani yule aliyefanya ushirikina yule ni kafiri? Hiyo si katika manhaji ya salafu saleh. Anasema hapa Sheikh Kasim katika makala ambayo ameiandaa, nadhani haijafikiwa mada hii, hukmu takfiri almuayyan, ambayo nimeelezea kwa ufupi hapa. Hii atakuja kuielezea kirefu, lakini hiyo ni moja kwamba si katika manhaji salafi saleh kumkufurisha mtu muayyan.
halafu pengine maulama hawakumsimamishia hoja ya kumkufurisha. Hakuna hoja kamili waliomsimamishia mpaka wakaweza kumkufurisha moja kwa moja, ndio maana wasimkufurishe moja kwa moja. Na swala hili kama alivyosema Sheikh Qasim hafidhahullah atakuja kuelezea kirefu swala hili la Sayyid Qutb insha Allah.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Swali langu ni kuhusiana na itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa kuhusiana na mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kuhusiana na mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono miwili.
Naam.
Lakini tunachanganywa kwamba kuna saa nyingine inakuja lafu imetaja yadi kwamba mkono ni mmoja. Sasa tunatoaje jumla kwamba ni mikono miwili na hizi lafzi nyingine kuja ni mmoja au ni zaidi ya mmoja, inakuwaje?
Hakuna zaidi ya miwili, bali Qur'ani yaelezea kwamba bali yadahu mabsutatani, hadithi za Mtume SAW sallam zaelezea kwamba ni mikono miwili, hakuna zaidi ya mikono miwili, bali hadithi ya Mtume SAW sallam nyingine inaweka wazi kwamba mikono yake miwili yote ni ya upande wa kulia, hakuna upande wa kushoto kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mkono wa kushoto kama tulivyo nazo sisi, la, bali mikono yake yote miwili ni ya kulia. Kwa hiyo hakuna zaidi ya mikono miwili, bali ni mikono miwili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi. Wallahu alam.
Lakini pale katika sura Tabaraka ametaja biyadihi, tabaraka alladhi biyadihi.
Naam.
Sasa ungefafanua ndio mufradi nadhani anaokusudia huyu.
Ndio hiyo kataja mufrad, lakini alafu akaweka wazi katika aya nyingine kwamba ni mikono miwili. Kaweka wazi zaidi katika aya nyingine kwamba ni mikono miwili. Kwa hiyo anapotaja yadahu, mkono wake mmoja, biyadihi almulku, halafu akataja bali yadahu mabsutatani, mikono yake miwili ni yenye kukunjuliwa, na hadithi ya Mtume SAW sallam ikabainisha waziwazi. Kwa hiyo haina maana kwamba ni mkono mmoja tu, bali ni mikono miwili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mitatu wala si mmoja, bali ni mikono miwili kama ilivyokuja katika aya na hadithi za Mtume SAW sallam.
Mimi nina swali hapa kuhusu huyu Sayyid Qutb. Yeye amesema Qur'ani imeumbwa. Je, anao wafuasi ambayo wanaitakidi kwamba Qur'ani imeumbwa au ni yeye peke yake?
Hakuna shaka kwamba ana wafuasi kama alivyo na wafuasi Jahm ibn Safwan, akapata wafuasi wengi mpaka akawa na kundi likaitwa Jahmiya. Kwa hiyo na yeye bila shaka atakuwa na wafuasi wake. Naam. Wallahu a'lam.
Kuna swali hapo hapo, lakini shekhe wetu, kama Jahmu ibn Safwani alidai kuumbwa kwa Qur'ani na akachinjwa kama katika tarehe kama ninavyokumbuka. Sasa huyu Sayyid Qutb yeye anabakiaje? Mimi naona hapa pia panataka ufafanuzi vizuri kwa kweli.
Anabakiaje? Kwa nini hakuchinjwa?
Lakini hachinjwi basi au achinjwe ataka kwa kutundikwa?
Kwani yupo bwana mpaka aseme kwa nini hachinjwi? Nadhani ili swala liko nje ya uwezo wangu, maanake mimi sikuwapo wala sote hatukuwapo katika wakati huo. Kwa hiyo nadhani ili swala Sheikh Abdul Basit.
Yaani labda nilikuwa nataka kusema tu, yani yule msemaji wa kwanza natanabahisha tu kwamba wakati ikifika wakati wake, yani hapa pahala paweko vizuri.
Aiwa.
Kwa sababu gani? Yani wote wale walikuwa wakiitakidi kuumbwa kwa Qur'ani, karibu wote walipata adhabu. Na wale walikuwa wanatetea kwamba Qur'ani si makhluki, na wao walipata kibano kama Imam Ahmad ibn Hanbal. Ushafahamu?
Naam.
Sasa hapa pahala muhimu sana. Kwa insha Allah itakapofika pahala pake nahisi kwamba kuwe na sherehe hiyo kubwa zaidi na pana zaidi. Jazakumullah khair.
Wa iyyakum.
Sheikh, swali langu ni kwamba
Litakuja kuelezewa kirefu, pamoja na kwamba mimi nitaelezea kwa ufupi kwamba ilikuwa hakuna dola la Kiislamu la kuchinja chinja watu namna hiyo. Hakuna dola wala khalifa wa Kiislamu anayeweza kumkata shingo. Wakati huo alipokuwepo Sayyid Qutb, hakukuwa na dola la Kiislamu wala hakuwa na khalifa wa Kiislamu. Kwa hiyo ni uzito sana kumchinja mtu ambapo Hakusimamishiwa hoja kamili. Allahu aalam.
Naam Sheikh, kuna swali hapo. Swali linasema hivi, kama wanachuoni ulivyotueleza kwamba wamesema atakayesema Qur'ani mtu huyo ni kafirun.
Anasema Qur'ani ni makhluq.
Huyo mtu ni kafiri. Na pia ukaleta kauli nyingine kwamba mwenye kusema Qur'ani ni lafdhun makhluq faqad ibtada. Sasa swali langu, kama anayesema Qur'ani imeumbwa ni kafiri, na yule ambaye anasema Qur'ani ghairu, yani ni lafdhun ghairu makhluq mubtadi, huyo amezua. Sasa shekhe, tunakuwa wapi sasa? Maana tunachotakiwa sisi tuwe ni kwamba tuseme Qur'ani haikuumbwa. Alafu tena hapo kuna tunaelezwa Qur'ani, atakayesema Qur'ani ni lafdhi ambayo ghairu makhluq, huyo amezua. Sasa tuwe wapi?
Nadhani hii kauli hujaifahamu. Anayesema kwamba Qur'ani ni makhluq ni kafir, na anayesema kwamba matamshi ya Qur'ani, ile kuitamka Qur'ani, ushafahamu swala hili kwamba je, kuitamka Qur'ani nako ni makhluq au ghairu makhluq, huyu ni mubtadi, kazusha jambo ambalo halikuwepo katika salafu saleh. Salafu saleh hawakutaja jambo hili lafdhiyun, yani kuitamka ile Qur'ani, je ni makhluq au ghairu makhluq? Anayesema hivi ndiyo mubtadi. Si umenifahamu bwana? Bwana mwenye kuuliza. Si kwa hiyo haitakiwi kuuliza hivyo. Wasema kwamba sasa tuweje, tuwe na msimamo huu na akida hii ya salafu saleh kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, si yenye kuumbwa. Tusiulize tena je kutamka Qur'ani ndio hiyo unaambiwa usitamke. Uwe na msimamo huu tu. Upo bwana? Naam?
Naam, yupo, aishaelewa.
Haya bwana.
Naam Sheikh.
Naam.
Kuna nafikiri kaida moja imetutolea inasema kwamba man thabata islamuhu bil yaqin la yuzalu anhu illa bil yaqin.
Naam.
Sasa nimepata mushkila kidogo. Kuna risala moja Ibn Baz nimesoma ikiwa inasema kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu, anasema kwamba man lam yukaffir al-kafirina au sahaha madhhabahum. Sasa nimepata mushkila kidogo kuhusiana na kauli ya Sheikh Ibn Baz na hii kaida kwamba man thabata islamuhu bil yaqin la yuzalu anhu illa bil yaqin.
Hebu ikamilishe hiyo kaida aliyosema Sheikh al-Islam rahimahullah.
La, ni risala katika risala ya Sheikh Ibn Baz alikuwa anazungumzia nawaqid al-Islam. Anasema man lam yukaffir al-kafirina au sahaha madhhabahum kafara ijma'an.
Kafara ijma'an.
Naam.
Naam. Bado hajamuayyin hapo pia.
Tayeb.
Bado hajamuayyin hapo.
Naam, sawa.
Sijui umefahamu?
Nielewa bado.
Nasema hapo Sheikh bin Baz rahimahullah bado pia hajamuayini hapo. Hajambainisha wazi kwamba ni mtu fulani. Kasema kwamba asiyewakufurisha hawa makafiri hawa, asiyewakufurisha makafiri na yeye ni kafiri, sio? Je, kamtaja mtu fulani? Hakumtaja. Kwa hiyo ndio yaingia katika umum, mtu huyo anaingia tu katika umum, lakini kumkufurisha kwamba ni mtu fulani huyo aliyefanya hivyo, hiyo haiko katika manhaj.
Labda Sheikh hajanielewa. Swali ni kwamba kuna vitu ambavyo tunajua kwamba mathalan mtu akivifanya vinamtoa ndani ya Uislamu. Sasa Sheikh anasema kwamba ikiwa tathibiti kwa mtu fulani kwamba ni kafiri, kisha wewe usiitakidi kwamba ni kafiri, sawa, au ukasahihisha, yaani ukasema kwamba ile madhehebu yake ni kwa nini sahihi, pia wewe tunashuku kwamba utakuwa nini, umetoka ndani ya Uislamu. Sasa vipi kuhusiana kufanyia kazi kauli ya Sheikh na hii nini kaida inayosema kwamba man thabata islamuhu bil yaqin la yuzalu anhu illa bil yaqin? Hii yaqini tuipate vipi?
Hebu sikiliza hapa Sheikh Rabi anavyosema, inna ahla sunnati wal jamaa yufarriquna baina itlaqi al-kufri umuman wa baina itlaqihi ala almuayyan. Ahlusunna wal jamaa wanafarikisha baina ya kuachilia ukafiri kwa umumu, kwa kuenea, na baina ya kuachilia ukafiri kwa mtu muayyan, mtu mwenye kuainiwa. Shafahamu? Fayujawizuna itlaqa umumihi fayuqalu man qala inna alqur'ana makhluqun fahuwa kafir. Hadha kalamun am. Mwenye kusema Qur'an ni yenye kuumbwa ni kafir, hii ni maneno am wa hukmun am, na hii ni hukmu am. Amma inda at-ta'yin wat-takhsis fala budda min tawaffur ash-shurut wa intifa'i al-mawani'. Ama kumuainisha mtu na kumbainisha mtu, huyu lazima masharti yakamilike na viondoke vile vikwazo na vizuizi vya kuacha kumkufurisha. Ushanifahamu bwana? Sawa sawa? Basi nisiendelee. Barakallahu fikum.
Sheikh, mimi na swali langu hapa. Nauliza mara nyingi hapo nilikuwa natumia unasema ahlul hadithi, ahlul hadithi. Labda uniweke wazi ahlul hadithi kwa maana waliosoma somo la hadithi wakafanya takhsisi, au ahlul hadithi wengine na watu wa fiqh na watu wengine labda.
Naam.
Nimeambiwa nimechelewa kumbe. Hebu
Ili swali lilielezewa kirefu na Sheikh Qasim hafidhahullah. Oh, maalis.
Sheikh, mimi swali langu bado narudi kwa swali la mtu aliyopita kabla huyo aliongea sasa hivi. Tunavyojua kauli ya Imam Ahmad inasema kwamba man qala lafzi bil Qur'ani makhluqun yuridu bihi al-Qur'an fa huwa jahmi. Kauli hii inamaanisha kwamba mtu akisema lafzi bil Qur'ani makhluq lakini hakusudii Qur'an, yaani anakusudia lafzi yake kama yeye makhluq, basi inakuwa hakusudii kwamba ni makhluq. Lakini maelezo yako nilivyokuelewa, ulikuwa unazungumza kwamba akusudie Qur'ani au asikusudie Qur'ani, hii ni haifai kabisa, ni mtu ambaye yani amekosea. Sasa sijui ufahamu wangu ndio khati au sijakuelewa.
Vipi? Vipi, rudia wanavyofahamu.
Yaani kauli ya Imam anasema man qala lafzi bil Qur'ani makhluqun yuridu bihi al-Qur'an fa huwa jahmiyun. Hoja yangu ni hapa kwamba maneno ya Imam Ahmad mafumu mukhalafa yake ni kwamba mtu akisema lafzi bil Qur'ani makhluq, asipotaka kwa Qur'ani, yani akusudii kwamba ni Qur'ani yenyewe, bali anakusudia yale matamko yake, basi hatakuwa jahmi.
Atakuwa nani?
Sasa hivi kwa mantuki ya Imam Ahmad ni kwamba mwenye kusema kwamba lafdhi bil Qur'ani makhluq akawa anakusudia Qur'ani, huyo atakuwa ni jahmi. Ama atakapokuwa anasema kwamba ikawa hakusudii Qur'ani, ina maana kwamba si jahmi. Mfano, ina maana kama ni jahmi basi atakuwa ni kafir.
Hakusudii Qur'an.
Kama akiwa ghairu jahmi, ina maana atakuwa ni mubtadi.
Naam. Naam.
Sasa yeye anasema ndivyo alivyoelewa. Kwa hiyo ndio sasa ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo ulivyoelewa bwana. Umeelewa sawa sawa bwana. Naam.
Yaani kwa sababu kama ikiwa anakusudia lafdhi bil Qur'an makhluq yuridu al-Qur'an, inakuwa ni jahmi, kwa ni kafir.
Anakuwa ni jahmi. Naam.
Kwa kama la yuridu al-Qur'an basi inakuwa si jahmi, bali ni mubtadi kama alivyozungumza.
Mubtadi. Naam. Ndio sawa sawa bwana.
Naam, salamu alaykum. Naam. Aina.
Yaani kama akusudia kwamba ni Qur'ani hiyo makhluku, huyo ni jahmi. Ushaona?
Naam.
Kama hakusudii kwamba ni Qur'ani, basi ni mubtadi. Kusema maneno hayo. Kusema maneno hayo itakuwa ni bid'a.
Samahani kwa sababu ni kwenye darasa sijasema.
Kusema kutamka kwangu Qur'ani ni makhluk, maneno hayo ni bid'a.
Kwa hiyo
Sijui umenifahamu bwana?
Baada ya isha hivi
Au nishakuondoa tena?
Je, ustadhi, mimi nauliza kwamba kumkufurisha mtu muayyan hivi tumekataa sisi salaf.
Naam.
Sasa je, Ibn Sina kumkufurisha vipi? Mbona tunamkufurisha muayyan?
Masala Ibn Sina hapa tumwachia Sheikh Kasim inshallah. Baadaye hii ni katika maswala yale baada ya swala, si sasa hivi, eh? Si sasa hivi, baada ya swala ndio kutakuwa na maswali hayo ambayo yako nje ya.
Je, mtu huyu ambaye anasema Qur'ani ni makhluq, je, kufuata swala yake nyuma inafaa?
Kufuata?
Nyuma, kusali nyuma yake.
La, haifai, ni Jahmia huyu bwana. Huo ni katika Jahmia, haifai shekhe. Haifai kwa kumfuata. Haya. Haifai kumfuata.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kidogo kwa upande wa kina mama, kama kuna maswali basi yaandikwe, alafu wapewe mmoja katika wahusika alete. Kwa upande wa kina mama kama wana maswali waandike, kwa sababu baada ya swala kutakuwa na maswali mchanganyiko, asila ama. Kwa hiyo waandike kina mama, alafu wampe yoyote mhusika alete hapa kwa wahadhiri. Naam.
Sheikh, mimi na swali langu kuhusiana na kama ulivyosema kwamba manhaji salafi salih kwamba haimkufurishi mtu muayyan isipokuwa ila biumum. Sasa al-akhi Mafuta alisema kwamba katika mada iliyopita yeye amemkufurisha mtu au amemtoa katika manhaji kwa vigezo alivyovitumia. Sasa hapa ni vipi tena, manhaji gani?
Amemtoa yupi?
Samahani, namweka sawa kabla hajauliza. Kasim Mafuta kumkufurisha mtu. Anasema kuna mtu ni alimtoa katika manhaj kutokana na yale mulahadha wake, na alimwambia ana kwa ana, hajamkufurisha mtu.
Jama natoa tahadhari, watu wasikilize vizuri muhadhara, wasisikilize kwa makosa makosa, halafu wakafahamu makosa makosa, wakenda wakatoa mambo maneno ovyo ovyo. Watu wasikilize vizuri, kama ubana kishafahamu kimakosa. Kwa hiyo watu wasikilize vizuri, wasinde wakaeleza vibaya au wakatoa maneno mabaya kama alivyokuwa yakisikika kwamba daura hii au semina hii ni ya matusi. Watu wasikilize vizuri na waondoke na faida. Sisi tumekuja kuelimishana, hatukuja kutukanana hapa wala kukufurishana. Na ndio maana kuna manhaji hii ya salafu saleh kwamba kumkufurisha muayyan haitakiwi jama, haitakiwi. Kwa hiyo watu wasikilize vizuri hii mihadhara ili waondoke na faida, kwani tumekuja kuelimishana, hatukuja kukufurishana hapa wala kutukanana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha. Kuna swali? Naam.
Yani hukumu hii naulizia yule ambaye anapelekewa hukumu, kama mtu alifanya bid'a, kama tumkufurishi mpaka awe msomi amekusudia na kwa hiari yake alizwa nguvu. Sasa usomi huu ni usomi upi ukusudia?
Naam, labda kwa sababu al-akha ameniachia mimi swali hili, mimi sina budi kulijibu, pamoja na kwamba ilikuwa tungelichelewesha, lakini hakuna haja kuchelewesha kwa sababu liko katika maudhui yake na yeye ameniachia katika maudhui yake. Jazakallahu khairan. Kuhusiana na suala la Sayyid Qutb rahimahullahu ta'ala na kauli anayotoa ya kwamba anasema Qur'ani makhluq, suala hili limethibiti katika vitabu vyake katika Fi Dhilali al-Qur'an, kama katika tafsiri ya sura Sad na sura nyinginezo. Ameyasarih maneno hayo kwamba Qur'ani ni sani'ullah, au Allahu mujiduhu. Yani ni lugha ambazo wanawachuoni wanatafsiri kwamba ni lugha za kusema kwamba Qur'ani makhluq, yani miongoni mwa lugha hizo. Na ndio maana Sheikh Abdullah Duwaish al-Muhaddith al-Hafidh kwa kitabu chake Al-Mawlid az-Zulal akataja katika mughalatati zake, na kina Ibn Sheikh Al-Fauzani na wengineo wakayataja hayo kwamba miongoni mwa mughalatati za Sayyid Qutb ni kusema Qur'an makhluq. Tayib, na kwa mujibu wa itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa ni kwamba mtu mwenye kusema Qur'an makhluq ni kafiri. Na kwa hili tutakuja kusoma katika mahali tukifika kwamba ni ijmaa ya wanawachuoni wa Ahli Sunna juu ya itikadi hii kwamba mwenye kusema Qur'ani makhluq basi huyo ni kafiri. Sasa mimi nataka mfahamu kama alivyoeleza Sheikh Abu Hashim ya kwamba kuna takfiri ya umum, kwamba ukifanya kitu fulani ni kafiri, alafu kuna takfiri ya khususi sasa muayyan. Sasa je, huyu aliyefanya kufuru hii tayari amekufuru kweli au kuna vizuizi vilivyomzuia na shuruti hazijakamilika? Na shuruti ni kama alivyozitaja al-akh pale kwamba moja katika hizo ni al-ilmu wal-irada, al-ilmu wal-qasd wal-irada, ni mtu kujua akafanya jambo anajua kwamba hili ni ukafiri, tena akawa amekusudia, tena akawa ana khiari katika lile, hakushikwa nguvu, kwa sababu man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman huwa si kafir. Sasa ilmu hii inayokusudiwa, maana inaonekana Sayyid Qutb ana ilmu. Sasa mimi nataka nisome kauli moja au mbili za wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa. Bila shaka nyinyi mnawakubali mashekhe hao. Kauli ya kwanza ni kauli ya Sheikh Al-Fauzani katika kitabu Bara'atu Ulama al-Umma, na kauli ya pili ni ya Sheikh Abdul Muhsin bin Hamad Al-Abbadi kwenye kitabu hicho hicho ambacho pia vile vile nimekuja nacho hapa kama ushuhuda, Bara'atu Ulamai al-Umma. Kitabu hiki Naam, Bara'atu Ulamai al-Umma min tazkiyati ahli al-bid'i wal madhamma. Kitabu hiki kimefanywa muraja na Sheikh Salih Al-Fauzani na amekisoma na kukisifia kitabu hiki Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymeen, na kimekusanywa na Isamu bin Abdullah As-Sinani. Kwa kitabu hiki, katika maneno ya kitabu hiki ukurasa wa 51, Sheikh Ibn Al-Fauzani alipoulizwa kuhusiana na Sayyid Qutb na maneno aliyoyatoa, je, kwa nini asipewe udhuru na yeye ni katika wanawachuoni mujtahidun, amejitahidi kateleza, basi tujalie kama vile anavyosema kwamba ikiwa amejitahidi akapatia apate ujira mara mbili, kajitahidi kakosea apate ujira mara moja. Kwa nini asizingatiwe hivyo Sayyid Qutb? Sheikh akasema, akaeleza mengi, kisha akasema laisa huwa min ahli al-ijtihadi hatta yuqala fihi dhalika, yeye si katika watu wa ijtihadi mpaka ifikie yeye aambiwe hivyo kwamba na yeye akijitahidi akikosea atapata ujira mara moja, si katika watu hao. Asema lakini yuqal innahu jahilun fima qal yu'dharu bi jahlihi, yeye ni jahili kwa aliyoyasema na atapewa udhuru kwa ujinga wake. Moja. Kauli ya pili ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi katika ukurasa wa 55 mpaka 57 alipoulizwa kuhusiana na Sayyid Qutb na vitabu vyake, na akasema inna aqul, Sheikh Abdul Muhsin anasema aqul inna Sayyid Qutb rahimahullah kama huwa wadihun fi muallafatihi katibun min al-kuttab وليس من العلماء الذين يعول على كلامهم في المسائل العلمية. Asema Sayyid Qutb kama ilivyokuwa wazi katika vitabu vyake, yeye ni mwandishi tu katika waandishi na si katika maulama ambao hutegemewa katika maneno yao. Maneno yako mengi ya wanawachuoni, ukiangalia maneno ya Sheikh Ibn Baz kwamba miskini dhai'u fi tafsir, maneno ya Sheikh Albani anayosema kwamba jazakallahu khairan ayuha akhu Rabi' ala qiyamik bibayani au ala qiyamika bil bayani ala jahlihi Maneno kama niliyosema bibayani ala jahlihi wa inhirafihi an al-Islam. Sheikh Albani na maneno hayo anayozungumza, tena mengine kayazungumza kwa maandishi amemwandikia Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, kama ilivyonukuliwa vile vile katika kitabu hiki kinachoitwa An-Nasr al-Aziz ala ar-Radd al-Wajiz. Kuna maneno ambayo Sheikh Ibn Baz, Sheikh Albani ameandika kuamwandikia Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Kwa hiyo tusema hakuwa katika maulama, hakuwa katika maulama kwa maneno ya wanawachuoni waliofuatilia maneno yake. Kwa hiyo amepewa udhuru kwa sababu ya ujinga, na ndiyo maana watu hawakumkufurisha Sayyid Qutb, bali wamemtia katika bid'a kwa yale ambayo amesimamishiwa hujja na akaleta inadi. Mfano, Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali kwenye kitabu chake hiki hapa, Mata'inu Sayyid Qutb fi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, matusi aliyotukana Sayyid Qutb kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Sayyid Qutb kwenye vitabu vyake kawatukana wazi masahaba. Sasa humu ndani akazinukulu barua 4 ambazo Sayyid Qutb ameandikiwa na mwanawachuoni katika zama zile akiitwa Mahmud Shakir, ndugu yake al-Imam Ahmad Shakir. Mahmud Shakir akamwandikia barua 4 akimtahadharisha Sayyid Qutb na maslaki au na njia anayokwenda nayo kuwatukana masahaba, na akamsimamishia hujja katika haya. Kwa nini unatukana masahaba? Kutukana masahaba ni zandaka, ni bid'a. Sayyid Qutb akajibu barua 4 za kejeli, yani kejeli kweli kweli. Tunaelewana? Kwa hiyo katika hili la kuwatukana masahaba Sayyid Qutb amesimamishiwa hujja na akaleta inadi, na hakuna anayesema katika Ahli Sunna wal Jamaa kwamba kumtukana mmoja au wawili au watatu katika masahaba ni kufuru. Ama haya mengine yaliyobakia ya kusema Qur'ani ni makhluq, wahdatul wujud na mengineyo, hakuna hujja iliyomsimamia. Kwa hatuwezi kumkufurisha. Limekuja swali jingine hapa, mbona sasa Ibn Sina naye akufurishwa muayyan? Tusema kile kitabu nadhani nimekuja nacho lakini hapa sijakileta, ni kitabu cha Tahafutus al-Falasifa. Tahafutul Falasifa ni mjadala aandikiwa na Imamu al-Ghazali na asimamishiwa hujja nani? Ibn Sina juu ya ukafiri wa mwenendo anaokwenda nao, anafanya inadi. Wanawachuoni wanamnasi, bali amefanya minadhara na wanawachuoni juu ya maneno anayosema, lakini amekataa. Fastakbar aba wastakbar wa kana min alkafirin, akakataa akaleta kibri na kweli akawa katika makafiri. Na waliozungumza kwamba fulani ni kafiri, kwa sababu pia nataka mfahamu vile vile, mimi au yule au wewe haturuhusiwi sisi kutamka tu kwamba fulani kafiri. Ni lazima wasifu huu au maneno haya wayasimamie wanawachuoni, watoe kauli kwamba fulani kafiri kwa hoja kadha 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 kadha. Sisi tutasema fulani ni kafiri kwa hoja kadha kadha kadha. Kwa hiyo sisi tunanukulu, na bishara ninayowapa ni kwamba sisi tumetumiwa message nyingi kwamba Dar es Salaam chuo kikuu kutafanyika semina ya kuwapiga msasa vijana juu ya pote potofu la Salafia Jadida, watakuja Waarabu. Sasa taarifa iliyopo, pateni bishara kwamba Waarabu wale waliulizwa, kwa sababu watu waliuliza maswali mengi mpaka akafikia kuuliza, je, kutwasikia kuna Ibn Sina huu ambao tuambiwa ni kafiri, je, mnasemaje? Ule kuna babu mmoja anasema Ibn Sina hadha khabithun dalun kafir, kasema wazi. Waulizeni vijana waliohudhuria. Kuna mmoja katika vijana ambao alikuwa tukionyesha semina alikuwepo, asema nikakaa na kijana mmoja hapa kutoka Tanga, kutoka huko markazi kuu, katota kabisa, hata huyu pia sema hivi, kwa sababu mimi sijasikia mwana wa chuoni katika wanawachuoni tuliouliza anasema kwamba huyu bwana kila mmoja anasema huyu ni kafiri, na waliotangulia kadhalika. Kwa hiyo ni maneno ya wanawachuoni kwa ushuhuda, sisi tunanukulu tu, si maneno binafsi ya mtu fulani. Kwa hiyo ushahidi au hoja zimemsimamia na ametanabahishwa, ameleta inadi, wanawachuoni wameandika vitabu, musajala ilmia, apewa maneno ajibu, apewa ajibu, kibri, mpaka akaingia kwenye kufuru na watu wakamsimamisha kufuru.
Na ndio maana Ibn Hajar al-Hafidh anasema faqata'a ulama'u ahli zamanihi mimman yu'tabaru qawluhum usulan wa man ba'dahum mimman yu'tabaru qawluhum usulan wa furu'an bikufrihi. Kwa hiyo haya ni maneno yako wazi, kwa hiyo tusichanganye na wala tusibebe ufahamu potofu. Maneno yako wazi kawuduhi shamsi. Kama kuna mtu labda kajibiwa kwa kubabaishwa babaishwa, asikubali, aoji, aulize, lakini sisi hatutaki watu wababaishane. Hoja ziwe wazi, maneno yazungumzwe kwa wazi. Na masala haya namalizia kwamba ni masala ya aqida, na mimi nafahamu kwamba watu wengi hawajishughulishi na masala ya aqida, lakini mimi ninachowaomba sisi tulabu ilm, kila mara tutupie macho vitabu vya aqida, vitabu kama hivi wanaochuoni wa salaf kama huyu Abu Uthman as-Sabuni, vitabu vya Ibn al-Qayyim, vya Ibn Taymiyyah, kila mara tupitie tuangalie. Kuna mambo muhimu sisi tutakuwa tunanasa kidogo kidogo, na hatimaye tutaweza kwenda na mujitama ambao tuko nao. Kwa hiyo nisirefushe muda, bila shaka itakuwa swali hili nimelijibu, na iwapo kama nitakuwa nimebabaisha basi rudieni kuuliza mpaka pangae hapa. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad.
Jazakallahu khair. Baada sana.
Wasatu sana umefika? Saa 10 kamili.
Naam, anayeuliza aanze kuuliza.
Sasa swali langu nauliza kutokana na Mu'tazila. Kutokana na Mu'tazila wanasema kwamba maimamu wao kwamba maasumu maimamu wao. Kwa kupitia hadithi fulani, kupitia hadithi ya Thaqalain ile anasema kwamba Mtume ameacha vitu viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yetu anauliza kwamba Ashia Rafidha, pamoja na kwamba mwanzo alitamka kwamba ni Mu'tazila, tutasema kwamba ni zallatul lisan au sabqul lisan, lakini makusudio yake yalikuwa ni Ashia Rafidha kwamba wanadai au Mashia wanadai kwamba maimamu wao 12 ni maasumin au maasumuna min adh-dhunubi wal khata wan nisyan, wamekingwa na makosa, hawakosei, hawasahau kama wenyewe wanavyoitakidi. Na wanathibitisha uimamu wa maimamu wao kwa hadithi ya Itra maarufu inayosema taraktum ba'di ma in taraktukum ma in tamassaktum bihi ba'di lan tadhillu abada au lan tadhillu kitab Allahi wa itrati ahla baiti. Alafu wanaikanusha na kuipinga hadithi ya Irbad bin Sariya inayosema alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Al-hadith. Kwanza suala la isma kwa itikadi ya ahli sunnah wal jamaa, wanavyoitakidi wanasema kwamba hakuna yoyote ambaye ni maasum zaidi ya anbiya, yani mitume wamekingwa na makosa, kwa maana ya kwamba kwa yale walioamrishwa kufikisha hawakosei ndani yake, nao ni wahi. Ama suala la kusahau, mitume na wengineo wanasahau, tofauti na mashia. Wao wanasema kwamba hata mitume hawasahau na maimamu wao hawasahau, na wanawalaumu ahli sunna, wanasema eti ahli sunna wanasema kwamba mtume kasahau, si ukosefu wa adabu huu? Tunasema kwamba hii ni itikadi potofu, kwa sababu Qur'ani ndio inayothibitisha kwamba mitume inasahau, na miongoni mwa Qur'ani inayothibitisha kwamba mitume wanasahau ni aya iliyopo katika Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu anapomzungumzia mmoja katika ulul azmi minar rusuli, asema, amwambia Khidri, yani Nabii Musa alayhi salam, alayhi salatu wassalam, anamwambia Khidri, fala tuakhidhni bima nasit, usinichukulie ukaniadhibu na ukanilaumu kwa lile ambalo nimelisahau. Na Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhkur rabbaka idha nasit, na mkumbuke, mtaje Mola wako pale utakapokuwa umesahau. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Yote haya yanathibitisha kwamba mitume wanasahau. Walaqad ahidna ila Adam fanasi, sisi tulichukua ahadi kwa Adam, Adam akasahau. Kwa hiyo yote ni manabii. Kwa hiyo mitume husahau. Kwa hiyo maasum ni yule ambaye asamahu Allah, ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemkinga. Ama maaima wa mashia wao si maasumun, na wao hutumia hadithi. Nakumbuka mimi wanatumia aya katika Suratul Ahzab inayosema katika aya ya tathhir inayosema Allahu almusta'an, Ahzab kabla aya inayosema inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira. Hakika hapana vingine anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuondosheni rijsi nyinyi ahli albayti na kuwataharisheni kuwataharisha. Kwa hiyo wao wanasema rijs inatokana na shaytan, na tathhir maana yake ni kutaharishwa na kuwa mtu ni maasum. Sisi tunasema ma hakadha ya Sa'du turadu al-ibilu, ngamia hanyoshelezi hivi, sio maana yake, kwa sababu kuna njia nyingi za kuisahihisha au kusahihisha mafuhumu katika aya hii. Kuitumia aya hii kwamba ni dalili kwamba maimamu ni maasumuna minadhunubi ni makosa. Sababu ya kwanza kwamba ni makosa, kwanza aya haikuzungumzia masala ya isma, bali imezungumzia masala ya tathhiri, kutaharishwa, na si kila aliyetaharishwa amekuwa ni maasum. Na ushahidi ni aya iliyopo katika A'raf, idh yughashikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu minas samai ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba 'ankum rijza ash-shaytan wa yuthabbit wa liyarbit 'ala qulubikum wa yuthabbit bihi al-aqdam idh yuhi rabbuka ila al-malaika al-aya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba amewataharisha kwa kuteremsha mvua watu waliokuwa katika vita vya Badr. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume katika Tauba, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Kwa hiyo tutahhiruhum, kwamba uwataharishe. Kwa hiyo si kila aliyetaharishwa alikuwa ni maasum. Hii ni jambo la kwanza. Jambo la pili katika ushahidi wa aya hii kwamba si kila aliyetaharisha ni maasum ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremshiwa aya hii akaomba dua akasema, Allahumma haulai ahli baiti, Allahumma haulai ahlu baiti fatahhiruhum, ewe Mola wangu wa haki, hawa ni watu nyumbani kwangu, ahli baiti wangu, wataharishe. Sasa aya inaonyesha kwamba haikuwataharisha, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeomba dua kwamba hawa wataharishwe. Alafu sehemu ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yuridu, innama yuridu Allahu, haika hapana vingine, yuridu Allahu. Kwa hiyo wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa wanasema al-irada yanqasimu au tanqasimu ila qismain, iradatun kauniyya wa iradatun shar'iyya. Yani irada inayofungamana na mambo ya kilimwengu, utashi wa Mwenyezi Mungu unaofungamana na mambo ya kilimwengu ambayo maana yake ina maana ya mashia. Irada hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio aliyekusudia katika aya hii, kwa maana ya kwamba amewaumba maimamu wa mashia ithna asharia kuwa wao ni mutahharun. Hata wao wenyewe wanasema kwamba hakuna aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu akiwa ni mwema tu, wala hakuna aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu akiwa ni muovu tu, bali mtu anaumbwa kisha yeye mwenyewe yuko katika mashia anafanya kile anachokitaka. Kwa hiyo kwa hapa, kwa sababu wao hawakubali iradatun kauniya, wanakubali iradatun shar'iyya, ni dalili ya wazi kwamba yuridu hapa ina maana ya iradatun shar'iyya, yani ina maana ya mahaba, kama vile Mwenyezi Mungu aliposema yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Kwa hiyo ina maana ya mahaba, ay yuhibbu, yuridu Allahu an yutahhirakum, Mwenyezi Mungu hupenda. Kwa hiyo anataka nyinyi mjitaharishe, na si kwamba tayari amewaumba nyinyi ni wataharifu. Hii vile vile katika jawabu aliyotaja Imamu Ibn Taymiyyah katika Minhaji Sunna kuelezea ayatu tathhir. Vile vile katika jawabu nyingine inayoletwa katika aya hii, innama yuridu Allahu an yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira, kwamba ifahamishi isma. Tunasema kwamba ikiwa wale ambao imeteremshiwa aya hii na wakaingizwa katika kisaa ndio waliotaharishwa, yani walikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo na bibi na nani na Bi Fatima radhiallahu anha, na vile vile Ali bin Abi Talib na Hasan na Husaini. Wao na maimamu 12. Ni wangapi katika maima wao, wanawachuoni au maimamu wao waliokuwepo katika kutaharishwa huku na aya hii? Ni wangapi katika maimamu wao? Tukihesabu tutamkuta Ali bin Abi Talib na Hasan na Husaini watatu. Swali linakuja, je, maimamu wenu nyinyi ni watatu tu au ni 12? Ikiwa jawabu ni maimamu 12, ni nani kawataharisha 9 waliobakia? Kwa hiyo jawabu ziko jawabu nyingi, lakini huo ndio mukhtasar. Sasa turudi katika suala la hadithi ya Itra. Hadithi ya Itra ya kwamba mimi nimekuachieni baada yangu mimi kitabu na sunna, na vile vile hadithi inayosema kitabu na Itra ahli baiti. Hadithi ya Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu aliulizwa man hum ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akawataja kwamba ni alu Abi Talib wa alu Abbas wa al Aqil. Ahlu baiti Rasulillah ni watu wa nyumbani kwa Abbas, ni watu wa nyumbani kwa Abu Talib, ni watu wa nyumbani kwa Aqil. Hao ndio ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alladhina la ya'khudhuna as-sadaqa, wale ambao hawachukui zaka. Hao ndio ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuwa wao tumehusiwa sisi, tumehusiwa tufuate mwendo wao au tumehusiwa sisi tuwapende wao? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anabainisha hilo kwamba udhakirukum fi baiti fi ahli baiti, udhakirukum fi ahli baiti, ay anatukumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam wujubu mahabbatihim wa ihtiramihim, kuwapenda na kuwaheshimu wao na kuwaweka katika daraja yao na kuwafuata waliowema katika wao. Ama si kila mtu aliyekuwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwema. Kwa hiyo wale waliokuwa wema kama Ali bin Abi Talib na watoto wake Al-Hasan na Husaini na dhuria yao ambao walikuwa ni wema, sisi tunawahesabu ni katika salafu na salih. Kwa hiyo katika jamu ya hadithi tutawafuata, tutafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile tutafuata sunna za makhulafa ar-rashidin, na vile vile sunna na mwenendo waliokuwa nao ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ambao walilazimiana sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kulluhum salafun salih. Kwa hiyo hakuna taarudhi katika masala haya, na bila shaka pia vile vile ukirejea kwenye vitabu vya ilmu kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wengineo rahimahumullah ta'ala wamezitoa jawabu kama hizi. Swali jingine,
Kabla ya swali jingine, hiyo hadithi inaonekana ni sahihi wa itra, kitabullahi wa itra.
Hadithi ina maqali wanawachuoni, kuna baadhi ya wanawachuoni wanaifikisha kuidhoofisha hadithi hii, wanasema kwamba hadithi haikuthibiti, na kuna mmoja katika waandishi ambaye amemjibu Tijani kwenye kitabu chake Thumma Ihtadaitu, akampiga radi kwenye kitabu kinachoitwa Bal Dhalalt. Amezitaja riwaya hizi na akazibainisha kwa atakaye atarejea. Dr. Khalid Al-Asqalani ndio aliandika risala hiyo Bal Dhalalta. Naam.